Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi. Unaendelea kutazama kipindi Ashirafu, kipindi kidedea taifa la Kenya kuhusiana na masuala ya kilimo. Kipindi cha Kenya's Gold ni kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa kuhusiana na masuala ya kilimo, na vile vile ikiwa Ijumaa basi ujue kwamba tunazingatia sana masuala ya mazingira, na kwa majaliwa Mwenyezi Mungu tayari naye mgeni studioni ambaye ningepa nafasi kabisa ajitambulishe. Karibu sana katika studio zetu siku ya leo. Naomba sana ujitambulishe, umwambie mtazamaji wewe ni nani na unafanya nini katika sekta ya ukusanyaji wa taka hasa katika taifa la Kenya. Karibu sana.
Naam, asante sana Emmanuel. Mwanzo niruhusu ni kushukuru kwa kutujumuisha katika mazungumzo haya. Ukizingatia kwamba mambo ya taka yanachangia pakubwa katika yale maneno tunayoita tabia nchi. Naam, kwa swali lako, kwa majina naitwa James Odongo. Nafanya kazi katika shirika linaloitwa the Kenya Extended Producer Responsibility Organization na mimi ndio afisa mkuu mtendaji. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Wakati umetazama makala ambayo yako kule, kuna swala ambalo lilijitokeza, unahisi namna gani kuona watu wakichukua mafuta ambayo yametumika kupika wanageuza baadaye kutumika kama diseli?
Okay. Kwa pakubwa ni jambo la kufurahisha. Kwa kwanza nizungumzie kwamba tunafanya kazi katika ule tunaita mfumo rejeshi ama circular economy. So whatever the company is doing ni ile tunaita practical steps towards circular economy na practical demonstration. So ni jambo la kufurahisha sana kwa sababu katika mfumo huo tunaona kwamba tunatengeneza ajira, ile tunaita opportunities for job creation na even enterprise development. Alafu pia wanachangia katika ile environmental protection. Hapo tunajua kwamba ile used oil ikipata njia iingie katika mazingira yetu, basi inaweza kuchangia katika uchafuzi wa mazingira ama maji ambayo tunatumia, na pia directly wanachangia katika ile good health ya mwananchi wa kawaida. Habu kama ulivyosikiza kwamba yale mafuta yasipo chukuliwa na kuwa disposed in an appropriate way, inaweza find its way back into the food chain. Na hii inahatarisha sana maisha yetu kama wananchi wa Kenya.
Okay.
La mwisho ni kwamba pia directly wanachangia ile tunaita clean energy production, ambapo tunaona kwamba wanapeana alternative to the natural oils, badala ya kutumia ile finite resources in the form of crude oil, hiyo utilization ama recycling of used edible oil into biodiesel inakuwa kwamba kuna hiyo clean energy production, na definitely itapeana pia energy cost savings, kwa sababu kwa mtazamo wangu ni kwamba ile biodiesel inatokana na recycling ya edible oil, lazima itakuwa bei nafuu compared to ile crude oil.
Okay.
Naam.
Nafurahi sana.
Naam.
Kuna swali ambalo linajitokeza vile vile, wakati wewe unaanza kuingia katika sekta hii ulianza namna gani na kipi ambacho kilikusukuma? Najua kuna sehemu ambayo uliguzwa ukasema mimi ndaanza hapa.
Naam, mwanzo niseme kwamba ilikuwa dhamira ya kibinafsi, ile personal drive, kwa sababu motivation yangu tangu kitambo imekuwa kuinfluence policy na kucontribute towards development and really positively influence policy to be able to better the lives of our societies and communities from really across the different sectors. So ukizungumzia mambo ambayo tunazungumzia leo ikihusiana na mfumo rejeshi ni kwamba wakati niliposhirikiana na shirika la KEPRO, Kenya ilikuwa katika ule mfumo wa tabia nchi ambayo ilikuwa inatia wasiwasi kwa ule mwananchi wa kawaida, kwa sababu kulikuwa tunaanza kuona a lot of climate change patterns, mara mvua inanyesha wakati haifai kunyesha, mara kiangazi na vitu kama hivyo, na nikajiuliza ni vipi basi naweza changia directly kuweza kupunguza yale makali ya tabia nchi katika ulimwengu ambao tunaishi sahi. Naam.
Nafurahi umetaja nadhani mara tatu sasa kuhusiana na mabadiliko tabia nchi, climate change.
Naam. Naam. Naam.
Wakati ambapo ulishuhudia hivyo, kuna mtu ambaye hatojua ni nini ambayo tunaita dalili ya kuonyesha kwamba kuna mabadiliko tabia nchi hadi kufikia sasa.
Naam. Naam.
Wakati unaanza, unasema ulianza baada ya kushuhudia hiyo miaka kadhaa, kwako unahisi tunaendelea kwa njia iliyo nzuri kukabili jinamizi hili la mabadiliko tabia nchi?
Naam. Kwa maono yangu bado hatujafika hapo. Ndio, tuko katika ile initial stages ya a single step towards the right direction, lakini na believe kwamba mengi yanafaa kufanywa na mambo haya ama ile kuchangia kupunguza makali ya tabia nchi ni jukumu langu na lako, na kwamba tusiache kwamba ni jukumu la serikali ama jukumu la yale mashirika ambayo yanahusiana na mambo ya tabia nchi. So siwezi sema tumefanya enough, lakini tumeanza ile steps towards the right direction.
Okay.
Naam.
Na wakati unataja hivyo vile vile inaonekana kwamba unahitaji sasa kufunza mtu yeyote ambaye anakutazama siku ya leo.
Naam.
Hasa tuanze kule kwa ile tunaita proper disposal ya mambo ya taka, tufanye namna gani ndo tusiathiri hata nchi yetu kupitia na climate?
Naam. Naam. Naam, na pengine kama utaniruhusu nizungumzie mwanzo kitu tunachofanya pale KEPRO na jinsi inahusiana na yale tabia ambayo tunafanya kama wananchi tunapotupa taka.
Hamna tatizo.
So shirika la KEPRO ni shirika la kibinafsi ambacho linajumuisha wazalishaji wa bidhaa na tulianza mchakato huu pale 2017 ambapo serikali ilipiga marufuku matumizi ya zile single use plastic carrier bags, ambapo tendo hilo lililazimisha wazalishaji na other private actors, private sector actors kuanza mazungumzo na serikali ili wapate ku influence policy, to influence policy, wakuwe na ile a predictable policy environment, sababu increasingly government was starting to have an appetite for banning material and packaging products that were deemed to be stubborn to the environment. And so that necessitated a very deliberate conversation between private sector and government. In this case, we were seeing private sector led by the Kenya Association of Manufacturers and other actors within that space, reaching out to government and saying, let's find a more sustainable solution as opposed to the ad hoc interventions that we were seeing in the form of banning of the different packaging products. So mazungumzo hayo yakaendelea between 2017 na 2018, ambapo serikali na private sector wakasikizana na wakatia sahihi ile tunaita Kenya Plastic Action Plan, na hapo ikakubaliwa kwamba Kenya itaanza kuingia katika ule mfumo ambao tunaita mfumo rejeshi ama circular economy. Na kuanzia hapo jukumu likawekwa kwa wale wazalishaji bidhaa kwamba wanafaa kutilia maanani makali ya bidhaa zao ama zile taka ambazo zinatokana na bidhaa zao katika mazingira yetu. So wakawa kwamba wakakubaliana kwamba kuanzia hiyo 2018 kuendelea, wazalishaji katika nchi ya Kenya watakuwa wanatia maanani ile wanajizidishia majukumu kwamba kando na kutafuta faida, basi tuangalie pia the environmental consequences of our products as far as issue matters proper disposal of waste management, na really the whole environmental consequences of the product, so the life cycle of that product. So hii ilikuwa inaanzia hata pale ideation ama product design stage through to the production, utilization and end of life disposal ya hiyo product. So wakati mchakato wa extended producer responsibility ama hiyo tunasema uzidishaji wa majukumu ya wazalishaji ulianza kutiliwa maanani katika nchi ya Kenya, shida lingine likatokea kwamba mimi na wewe kama watumizi wa bidhaa haya hatukuwa na ile ufahamu kwamba tunafaa kutupa takataka yetu kwa njia ama kwa mfumo wa aina fulani. Na ilibidi kwamba serikali na of course baada ya kushirikiana na washirika wa kibinafsi kuanza mchakato wa kusaidia wale wananchi kuelewa kwamba Unapotupa takataka kwa jinsi fulani, basi inakuwa ni kwamba unazidi for lack of better word, ile unazidi ku contribute negatively to the environmental challenges in Kenya. So last year shirika la NEMA, ile National Environment Management Authority, walipublish ile tunaita National Color Coded Bins, ambapo kwa sasa unafaa kuwa na zile bins tatu, wanaita kwa Kiswahili taka ama maeneo ya kuzoa taka yawe tatu. So la kwanza litakuwa color green, ambayo hii unaweka ile taka nyevu, wet waste. Taka nyevu, tukisema taka nyevu ni maybe mabaki ya chakula ama vitu vyovyote ambavyo umetumia kupika katika jikoni lako. Alafu kuna ile tunaita the second bin inaitwa recyclable ama black bin, ambapo hapo utakuwa unaweka bidhaa zote ambazo zinaweza rejeshwa na kutengenezwa kuwa bidhaa zingine. So hii inaweza kuwa plastiki, glass, ama paper ama ile karatasi ama carton, really ile product yote ile ambayo unadhani inaweza tumika kuzalisha bidhaa zingine. Alafu kuna ile ya mwisho ambayo unaweka takataka yoyote ambayo kwa kimsingi haiwezi rejeshwa ama haiwezi kuwa recycled na kutumika kutengeneza bidhaa aina tofauti tofauti. So huo mfumo umewekwa katika sheria na tunatumai kwamba tunapoendelea katika ule mchakato wa kuimplement hii sheria, basi tutaanza kuona uptake amongst members of the community na wananchi wote nchini Kenya.
Nafurahi sana, nimekupa muda kabisa ueleze, kwa sababu hadi kufikia sasa bado kuna watu ambao utapata wanakutikana wakitupa taka, lakini kuwapatia hadi rangi ya sehemu ambayo tunatupa taka basi ni raha sana kutoka kwako.
Naam.
Lakini swali lingine ambalo linajitokeza ni wakati tunazungumzia ile segregation.
Naam.
Najua kuna sheria ambazo tunafaa kuzingatia kule.
Naam.
Zile sheria tunazifuata namna gani? Na je, kwa mtu ambaye bado hajaelewa sheria hizo utamwambia nini?
Naam. Asante sana Emmanuel, na maybe ndatumia fursa hii kuhamasisha watazamaji kwamba pale mnamo 2022 ni sheria moja ambayo the former president alisign into law kabla atoke. Literally in August, one of the few last laws alisign before atoke mamlakani, na mojawapo inaitwa Sustainable Waste Management Act. Na katika sheria hiyo section 12 inazungumzia mambo ya separation of waste at source, ile kutenga takataka yako unapoizalisha, whether ni nyumbani ama kazini ama pale popote ambapo utatoa taka ama kuzoa taka. Na sheria hiyo nilivyosema ilianza ama iliwekwa pale in 2022. Tulikuwa tunangoja regulations na hiyo National Color Coded Bins kutolewa na shirika la NEMA. Hilo lilifanyika last year in December, na kwa muda huu tumekuwa na ushirikiano na NEMA na mashirika mengine yote kuweza kuhamasisha wananchi kwamba sheria hii ipo na mfumo huu ndio unafaa kutumika katika kuzoa taka na ile pia kutupa taka katika makazi yetu na maeneo yetu ya kazi. So himizo langu na pengine kile ningependa kuwaambia watazamaji ni kwamba sheria ipo na pia ina prescribe faini tofauti tofauti. At the very least ile illegal dumping na improper disposal, ama usipokosa kutenga takataka yako unaweza pigwa faini ya up to shilingi 20,000 ama ufungwe kwa ule muda usiopita mwaka moja. So sheria ipo. Kwa sasa unaweza shtakiwa na NEMA iwapo utapatikana hujafanya vile sheria inavyosema. Na hata kabla NEMA wajaanza hiyo enforcement, wamepeana pia ule fursa wa wananchi kuweza kujifunza maneno haya na pia wanapeana hiyo opportunity ya kwamba wale wa transporters ama wale wazoaji taka, whether wa kibinafsi ama wa serikali, pia itafika wakati hawataruhusiwa kusafirisha takataka ambayo imechanganywa na kwamba magari yao yanafaa kuwa yametenganishwa ili takataka isichanganyike. Naam.
Hapo kabisa najua bado tuna makosa kwa sababu wakati unataja hivyo unakuta kwamba katika maeneo ya Nairobi tuseme hivyo, wakati wanakwenda kusanya taka utakuta kwamba wale hawajali bana, wanakusanya tu, unapata kwamba wanasafirisha.
Naam. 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 Naam.
Je, tusubiri kwa muda gani? Kwa sababu sasa nimetenga kivyangu, lakini yule bingwa anakuja kuchakachua na kuchanganya, sasa ananifanya nirudi nyuma tena.
Naam. Naam. Naam.
Tusubiri kwa muda gani? Na je, kuna matumaini?
Ndaanza kwa kusema kwamba kuna matumaini, lakini pia kwamba tujipe ile matumaini kwamba haya ni maneno ambayo yatachukua muda, kwa sababu tuna deal na kitu inaitwa behavior change, na psychologists wanasema mambo ya behavior change inaweza chukua up to 30 years for anyone to be able to adopt a new philosophy or a new idea. Nikisema kwamba nitapeana estimate ya ule muda ambao tunaona kwamba huu mfumo utakuwa umetiliwa maanani, nitakuwa nadanganya. Lakini mazungumzo yetu na shirika la NEMA na other agencies ni kwamba mwanzo kutakuwa na hiyo hamasisho, ule wakati wa kuhamasisha wananchi. Hapo unfortunately for Kenya tunaanza katika mfumo mbaya ama ule very backward behavior kwamba tumezoea kwamba ni kutupa takataka ovyo ni kitu cha kawaida. So lazima tuhamasishe mwananchi kama huyo kwanza kwamba usitupe takataka ovyo, weka katika maeneo ya kuzoa taka. Baada ya hayo pia tafadhali tenganisha taka inavyofaa ili uweze pia kusaidia ekonomia ya mfumo rejeshi. Tukiendelea down the line ni kwamba NEMA imesema kwamba and unfortunately this is recognizing that Wakenya pia tunaweza kuwa vichwa ngumu wakati fulani. Itabidi kwamba waanze kutumia zile wanaita the difficult methods ya kupeana fine, the carrot and stick method. So mwanzo tutaanza na carrot ile tunakuhamasisha na tunakuhimiza kwa hiari yako, tafadhali tenganisha takataka, tafadhali tupa takataka katika maeneo ambayo yamekuwa designated. Later on tunatarajia kwamba NEMA itaanza nao kupiga fine, kwa sababu pia tunakumbuka waste is a devolved function na yale serikali za gatuzi pia watatumia kama opportunity ya ku raise revenue kwa wale ambao watakuwa wamekataa kutilia maanani sheria hii. So tunaona kwamba maybe in the next one year, sababu as ironical as it may sound, wale wanabiashara ambao wako katika huu mfumo rejeshi kama recyclers wana complain kwamba hawapati enough feedstock ama wanaita malighafi ya ku run operations zao. Sababu kuna hiyo lack of commitment or lack of awareness amongst consumers kuhusiana na jinsi wanavyofaa kutupa takataka na based on that kumekuwa na hiyo pressure ya kwamba NEMA sasa inafaa ku move towards enforcement ili wananchi waanze ku separate their waste at source na kusaidia ku grow ile ekonomia ya mfumo rejeshi.
Good.
Naam.
Nashukuru sana Bingwa James Odongo kwa sababu ya masuala hayo ambayo unayaeleza, lakini unahisi kwamba mko wachache ambao wanashiriki sana katika ukusanyaji wa taka taifa la Kenya kufikia sasa?
Naam. Naam, hilo lipo na ni kwamba ni maneno mengi ambayo yamechangia hayo. Mwanzo ni kwamba hakukuwa na ule ufahamu kwamba taka ni mali. Tumelelewa katika mazingira ambayo takataka ilionekana kama mambo ambayo hatufai kujihusisha nacho, na mara nyingi pale mtaani mambo ya takataka yalikuwa yameachiwa wale watoto ambao tunawaita chokora. But increasingly tumeanza kuona kwamba kunakuwa na ile awareness kwamba taka ni mali, na opportunities zimeanza kutokea na tunaanza kuona investors wakiingia katika hii biashara ya mfumo rejeshi. Kitu lingine ambacho kimechangia kwamba there are very few actors in the recycling ecosystem ni kwamba kulikuwa pia na ile knowledge gap ama awareness, lack of awareness amongst us as consumers and members of the public on our responsibility as far as environmental stewardship is concerned. So mambo ya kutupa taka jinsi inavyofaa, habu wakati unapochanganya takataka yako, wakati recycler ama ule mwenye anadili na mambo ya takataka anapokota, inakuwa kazi zaidi ama kazi ya ziada Kuweza kusafisha na kutenganisha hii taka. Na kwa hivyo mara nyingi utapata wale wanavyofanya hiyo biashara ya mambo ya biashara rejeshi wata avoid ama watasusia kuchukua ile takataka ambayo imechanganywa na wataenda kuchukua ile takataka ambayo imetenganishwa kwa sababu hiyo inawapea kazi rahisi. Lakini polepole tumeanza kuona kwamba kumekuwa na interest na pia a lot of investments imeanza kutokea katika sekta hii, na tunatarajia kwamba of course itaongezeka zaidi.
Okay.
Naam.
Ukiangalia mambo ya segregation ama ule utenganishi wa taka, unahisi kwamba unarahisishiwa kazi namna gani na yule mtu ambaye anatenga kule nyumbani?
Naam.
Na je, kupitisha hamasisho namna unasema unakwenda kwa njia gani kufikia sasa tangu ulipoanza ukilinganisha?
Naam, so kama nilivyosema awali ni kwamba wakati takataka inapokosa kuchanganya, inapokosa kutengwa, wakati ule recycler anakuja katika nyumba yako ama katika eneo la biashara yako na kuokota ile taka, ili yeye kutoa ile tunaita recyclable ama yale takataka ambayo iko na value, anakuwa ameenda through a lot of processes, kwa sababu lazima asort, alafu aende asafishe na maji, na hii inachukua a lot of processes, pesa, na pia lazima uajiri watu wengi, na mara nyingi hiyo itakuwa ina dissuade ama ina discourage collection of such volumes of waste, na ndio maana utapata kwamba ukitembea katika mitaa yetu, takataka bado iko, lakini wale wanafanya kazi ya biashara rejeshi hawana malighafi ya kutumia katika shughuli zao. So hiyo ina discourage kabisa. Ukizungumzia mambo ya hamasisho kwa wananchi na watumizi wa bidhaa hizi, tangia 2021, sisi kama shirika na of course other actors within the ecosystem wamekuwa wakijaribu kutumia mbinu tofauti tofauti ili kuhamasisha wananchi. Sisi kama KEPRO tumekuwa tukijaribu ku take advantage of the different platforms that are offered by the media. Tuna recognize kwamba media wanaweza influence consumer behavior pakubwa. So tunatumia both digital na mainstream opportunities kama hizi kuweza kuzungumzia wananchi na watazamaji kuelewa majukumu yao as far as environmental stewardship is concerned. La pili, tumekuwa tukianzisha yale mazungumzo ya mtaa na kuleta wananchi pamoja katika town hall sessions different parts of the country, ambapo the intention is to instigate deliberate discussions on really what is ailing our community as far as matters waste disposal is concerned.
Sasa nashukuru sana James Odongo ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika shirika la KEPRO. Asante kwa kutupatia maarifa, unamiminika kweli kweli, maarifa ambayo tunayahitaji. Hasa kuna mtu ambaye anakufuatilia, naona wewe bado kijana, tutakuja kuzungumzia hivyo, hasa ukiangalia masuala ya ajira kwa vijana na biashara ambayo inakutikana katika ukusanyaji wa taka. Bila shaka mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakupa nafasi kabisa kufahamu mengi kuhusiana na masuala ya kilimo, na vile vile Ijumaa tunazingatia sana masuala ya kutunza mazingira yetu na kukabiliana na jinamizi la mabadiliko tabia nchi bila wasiwasi. Basi tunakwenda katika mapumziko kidunya, tukirejea kungali kuna mengi tutaguzia sana. Unataka kuingia kule kutafuta ajira, huyo bingwa aliingia namna gani? Bila shaka atatuambia na itakuwa raha kwako pate nafasi ya hela kupitia taka. Twende mapumzikoni.